Kila baba kwenye familia, kila baba kwenye nyumba yake anatakiwa asimame imara, familia yake iweze kuisoma dini ili iweze kuifahamu ibada ya sala inaswaliwa vipi, yapi nikiyafanya sala inakubalika na yapi nisipoyafanya sala haikubaliki. Lakini maal asafi shadid, leo kila mzazi ana focus na maisha ya dunia. Ukimwangalia baba kama amesoma ni daktari, anapambana kumkazania mwanawe ili na yeye aje awe mrithi wake. Maana yake daktari yule akiondoka kwenye nyumba ile, na maanisha amekufa, mtoto wake mkubwa ili arithi kazi ya baba yake, na yeye anamtaka awe daktari, hata kama mtoto hataki. Baba yule anasimama imara, anampeleka mbio mwanawe, anamuadhibu mwanawe, lengo aende kwa wakati katika upande wa shule, ili awe mtoto ambaye atarithi cheo chake cha udaktari. Na yule ambaye hata hakusoma shule au yule ambaye ameishilia madarasa ya chini katika upande wa shule, hajui hata thamani ya shule, utamuona akimwambia mwanawe, mwanangu mimi baba yako, mwanangu mimi mama yako, sikusoma shule, leo ndo maisha unayoyaona haya ambayo tunayoyaishi. Nahitaji mwanangu usome kwa bidii ili uje uwe mkombozi wa familia yako kama hii. Lakini huwezi kumuona mzazi wa kiume, huwezi kumuona mzazi wa kike anapambana na mwanawe ili mwanawe aijue dini yake ambayo itamsaidia katika dunia na kesho akhera. Huwezi kuona kwa mzazi kama huyo, na lau kama utawaona wazazi hao ni wachache, tena wachache sana katika jamii.